Mwezi wa 4 mwaka huu Iran aliipiga Israel, lakini hakufanikiwa kuipiga alivyotaka. Mwezi wa 10 tarehe 1 mwaka huu ndo Iran akaipiga Israel kikamilifu. Maana yake nini? Tukio la mwezi wa 4 ilikuwa ni kuijaribu air defense ya Israel ambayo huwa anapenda kujigamba ndio bora kuliko zote duniani. Kumbuka Israel ana air defense tatu. Moja inaitwa Iron Dome, nyingine inaitwa David Sling, nyingine inaitwa Arrow 2 and Arrow 3. Sasa hizo zote hizo air defense mwezi wa 10 mwaka huu tarehe 1 sijui niseme ziliharibiwa, zilifanywa zilivyofanywa na makombora yakapita yakaipiga Israel. Ilikuwa ni barrage of missile, wanasema ndio neno linalotumika, barrage of missile. Ilikuwa ni yani, ile tukio lilikuwa ni la usiku, kwa hiyo anga liling'aa kawa kama vile mchana fulani hivi, kwa maelezo ya Waisraeli. Na kwa mahesabu watu wa magharibi wenyewe wamekisia, kwa sababu Iran hakusema ni kiasi gani cha missile alizotumia. Wanadai alitumia zaidi ya missile 200. Haya ni mahesabu ya watu wa magharibi, yani Waisraeli na ndugu zake Marekani, Uingereza na the rest of the western media, wale claim kwamba ni so basically, ngoja nikufundishe kitu kimoja hapo usichokijua. Basically alichokifanya Iran, unajua hizi air defense zinavyofanya kazi. Kazi ya air defense ni kutuma kombora likalipue kombora lingine lililo angani. Sasa manake hizi system zilizidiwa, ndio maana Israeli akapigwa. Sasa tarehe 26 ndo Israeli amelipiza kisasi. Sasa ukweli wa Israeli kuipiga Iran ukoje? Kwa sababu Israeli ni taifa dogo sana ukilinganisha na Iran, iwe kwa ukubwa wa nchi, iwe kwa population. Population ya Iran kwa Israeli, yani Israeli mara 10. Iran ina watu milioni 92 kama sikosei. Israeli ina watu milioni 9. Hebu vuta picha. Iran milioni 90, Israeli milioni 9. Kuna uwiano hapo wa vita kweli? Kanchi ka Israeli ni kadogo, Iran ni likubwa. Alafu in between kutoka Iran kwenda Israeli kuna nchi. Sasa ukweli ni huu. Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue, Israel kuipiga Iran ile ilikuwa ni movie iliyotengenezwa na Marekani kama ifuatavyo, kwa sababu kuna watu watakataa, lakini mnataka muelewe. Kati ya mtu ambaye hataki huu ugomvi utokee ni Marekani, kwa sababu Marekani hawezi kupigana vita mbili kwa wakati mmoja ndugu. Marekani ana vita ya muhimu kuliko zote ya Ukraine na Russia. Ile ndio vita ambayo inamuumiza Marekani kichwa, kwa sababu hata katika mtaala wa Marekani, Urusi ndiyo adui mkuu wa Marekani, sio Iran wala sio Waarabu. No, Marekani anaamua akiweza kumcontain Urusi ameitawala dunia nzima. Sasa to play a multiple war at the same time, kupigana vita mbili kwa wakati mmoja, Marekani hawezi. Ikabidi hii aifanye movie kama ifuatavyo. Nisikilize kwa makini. Kabla ya tukio la tarehe 26 kilichotokea ni kama ifuatavyo. Kabla ya tukio la tarehe 26, tarehe 14 mwezi wa 10, USA THAAD Air Defense pamoja na wanajeshi 100 vilipelekwa Israel. Cha kwanza hicho ukinoti. Cha pili, tarehe 22 Antony Blinken alikuwa Israel. Tarehe 14 THAAD US Air Defense ilipelekwa Israel. Tarehe 22 Antony Blinken akaenda Israel. Shikilia hapo hapo. Tarehe 26 tukio likatokea. Hili tukio linaitwa ni Precision Air Strike on Military Installation kwenye missile production and air defense. Wanamaanisha nini hawa watu wa magharibi wanachokisema? Iran amepigwa kwenye vituo vyake vya kijeshi vya kuzalishia makombora pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga, ndivyo vilivyo be targeted. Kwa maneno mengine, hakupigwa kwenye economic centers. Labda lengo kuu la Israel ilikuwa anataka apige sehemu za kuzalishia mafuta pamoja na nuclear research and test, hizi nuclear sites, lakini Amerika akamwambia no, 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 don't do that, usiguse kwenye nuclear wala usiguse kwenye masuala ya mafuta. Namba 1 cha kushikilia, kwa nini Marekani hakutaka Israel apige sehemu za mafuta? Kumruhusu Israel kupiga sehemu za mafuta za Iran, cha kwanza kabisa kitu kingetokea ni kuharibu bei ya mafuta duniani. It will have disrupted the oil price all over the world. Kuna mtu atasema, oh, Iran haiuzi mafuta, imewekwa vikwazo. Kakudanganya nani? The very same people wanaoweka vikwazo vya mafuta ndo wanaonunua. Just like Russia walivyomwekea vikwazo, wakatafuta njia ya mafuta na gesi wakakosa, wakarudi kwa backdoor. Mnunuzi mkubwa wa gesi na mafuta ya Urusi ni watu wa Ulaya. Kila siku waende wanalia na wanaonyesha routes ambazo Ulaya na Marekani wanatumia kununua vitu vya Urusi. Turudi kwenye hii case. Kwa nini nasema ni movie? Na movie mpaka Classified docs za namna Iran angeshambuliwa zimeshavuja. Na yani zimevujaje? Unajua kwamba Iran alipewa na Marekani kwamba Israeli atakupiga hivi, kwa hiyo jikinge hivi. Sio kama napika, nitakupa hapa msemaji wa Ikulu anasema ni yani anashangaa hizi dokumenti zimevujaje, lakini waliovujisha ni Wamarekani wenyewe, kwa sababu Wamarekani wana ugonjwa wa kushindwa kutunza siri. Nitakuwekea hapa video utasikia mwenyewe wanashangaa, how did this classified docs of how Israel is going to strike Iran leak, na zikawafikia watu wa Iran. Ndio maana nakwambia hii ni movie Marekani hakutaka itokee, ila amepata pressure kutoka kwa Waisraeli. No, I want to retaliate for what these people did to me. Kuna kitu kimoja unatakiwa ujue, Israeli ni mkoa wa Marekani kama hujui. Kuna mtu mwingine hajui. Yaani kama unavyoona Morogoro, Iringa, Kigoma zilivyo ni mikoa ya Tanzania, Israeli ni mkoa wa Marekani ulio nje ya Marekani, watu wasiojua. Military budget ya Israel inatoka Marekani. Yaani Wamarekani wakikaa kudiscuss budget yao ndani ya, yani kwenye yale majimbo ya Marekani na Israel yumo. Watu walio kwenye geopolitics wanaelewa, kwa sababu kuna mwingine hajui. Israel has very big power over the decision make in America. Hata Wamarekani wenyewe ndo wanachogombanaga. Kwa nini Waisraeli wana nguvu sana katika maamuzi ya mambo yao? Swali lingine la kujiuliza ambalo ni la kisomi zaidi, ujue kwamba kwa nini Israel anakuwa na power ya kuwapiga watu wote ndani ya Mashariki ya Kati. Israel ampige Iran, Israel ampige Lebanon, Israel ampige Gaza, Israel ampige Syria. Ka Israeli kaka kenye watu milioni 9. Does it make sense without the help of America? Eh? Kwa hiyo Israel kumpiga Iran ile ni movie ambayo ili scripted na Wamarekani katika kumfurahisha tu Israel. Okay, na wewe umelipiza kisasi. But kati ya watu ambao wanazuia escalation of this war ni Marekani. Kwa sababu kumbuka, watu wasiojua historia ya Marekani, Marekani ilijijenga kipindi cha vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo vita ya pili ya dunia ndio imemfanya Marekani akawa Marekani. Alafu leo hii useme eti Marekani anakuwa na ujasiri wa kutaka vita ya tatu, wakati anajua kabisa vita ya tatu the main player atakuwa yeye. Vita ya pili main player alikuwa ni Uingereza na Ujerumani, na mwisho wa vita wote wamekuwa maskini, ndio yeye akapokea. Waulize wanahistoria wa Marekani, kabla ya vita ya pili ya dunia, Marekani alikuwa maskini kama nchi nyingine. Marekani alikuwa kama like tuseme kama ka South Africa fulani basi. Wasn't bigger like today is the American economy. Nenda watu waliosoma historia wanajua. Vita ya pili ime broke out, akawatengenezea watu silaha, chakula, nguo, ndo akawa huyu aliye. Kwa hiyo ukubwa wa Amerika haujajengwa kiuchumi kama kwamba kama anavyopambana Mchina. No. Sasa msikilize msemaji wa ikulu ya Marekani analeta unafiki kwamba eti Iran alipataje hizi classified docs za namna Israel atakavyompiga. Huu ni unafiki. Kwa sababu gani? Nitakurudisha nyuma kidogo. Classified document za wanajeshi wangapi wa Iran wameuawa na Urusi zilivuja kwa kutoka Marekani.
Ukraine.
Kwa sababu kumbuka, unavyokuwa na urafiki na Marekani lazima vitu vyako vyote ajue ili akusaidie. You have to be naked to America so that he can help you. If you are not naked, they cannot help you. Sasa nature ya Marekani hata wenyewe wanajua hawajui kutunza siri. Pentagon haijui kutunza siri. Hakuna sehemu nyepesi ya kupata classified document kama Pentagon. Kwa nini? Kwa sababu unajua America natural washaharibu kizazi chao. Tuzungumzie kwanza, tusimamie hapo, kwa sababu taifa lolote lilivyo lina reflect the structure of their family. Huu ndicho, yani ndicho unachotakiwa ukijue. Muundo wote wa jamii unatokana na jinsi familia zinavyolelea watoto wao. Moja ya malezi ya kipumbavu kabisa kwa nchi ya Marekani ni kumwambia mtoto wa kiume eti akipatwa na matatizo it's good to cry, yani anaweza akalia na yeye inamsaidia kiafya. Kumbuka huu ni utamaduni wa Marekani kuambia watoto wa kiume you can cry when you are in problem, it will help you to relieve. Mtoto wa kiume unamfundisha kulia. So kama utawafundisha watoto wa kiume kulia, can you get the best military men when it's come to the military? Huwezi kupata watoto wa kiume the strong in military kama umeshamfundisha mtoto wa kiume kwamba when you are in trouble you can cry like a woman is good. Wamarekani kila mwaka wanaingiza fresh people 100,000, watu 100,000 wapya kutoka mataifa tofauti tofauti katika ile kamari yao inaitwa green card. Ile ni njia ya Marekani kupata watu ndani ya nchi yao kwa sababu hawana kizazi endelevu naturally. Sasa kwa kutokuwa na kizazi natural ndani ya nchi yao ndio kimefanya wasiwe na wanajeshi wale OG wenye passion na Marekani. Ndio maana unakuta kwa nini ni rahisi siri za military ndani ya Amerika kuvuja. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza Iran anapigwa, alikuwa ashajua atapigwa wapi. Kwa hiyo kama kulikuwa na vitu vyake muhimu alivimove out. Ile lilikuwa ni igizo. Msikilize John Kirby hapa anachoongea.
We're deeply concerned, and the president remains deeply concerned about any leakage of classified information into the public domain. That is not supposed to happen, and it's unacceptable when it does. So he's deeply concerned about that.
Deeply concerning ni unafiki, sio kwamba hawakujua. Alafu unajua hizi document zimevujishwa na pro Iran source, yani ni media ambayo ina support wa Iran, na hizi document zilikuwa zinatoa the battle plan of Israel, atatumia silaha gani, atapiga wapi, yani layout nzima ya namna Iran atapigwa ilikuwa hapa. Maana yake nini? Wa Iran walijua. Kwa hiyo hii retaliation strike ya Waisrael ni kujifariji, yani Amerika amemfanya hivi ili mwanaye naye ajisikie na mimi nimelipiza kisasi. Lakini in reality kati ya watu ambao hawataki vita ni wa Marekani, kwa sababu American wanataka wadili kwanza na Urusi tu. Sasa kingine watu watasema kwamba Israeli militarily yuko superior kuliko Iran. Kakudanganya nani? Katika mtu aliyeharibu kitu kinaitwa conventional war duniani ni Iran. Kuna jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Jackson Hinkle, alikuwa na channel yake, ni Marekani huyo dogo. Channel yake ilifutwa na serikali ya Marekani ya YouTube. Huyu jamaa alikuwa anatoa weakness ya Amerika vibaya, ni dogo tu, weakness ya jeshi la Marekani na unafiki wao. Huyu jamaa alikuwa anajiulizaga kama drone yetu ya milioni 1, Reaper drone of 1 million US dollar, haiwezi kufanya kazi kama Shahed drone ya Iran ya dola 20,000. Sisi ni waongo, hatuna silaha bora. Huyu ni Mmarekani anaitwa Jackson Hinkle, na alikuwa anazungumza kwenye channel yake mpaka serikali ikaamua kufuta ile channel, jinsi ilivyokuwa ina debunk the force of American technology in military. Sasa nataka nikupe aina ya silaha ambazo Wairani huwa wanatumia. Unajua ndugu zangu, Mungu hawezi kukupa vyote kama unavyowaza wewe. Vita ya zamani ndio ilifanya watu wakatengeneza hizi zinaitwa air defense, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapenda kutumia makombora sana. Kwa watu wakatengeneza anti missile, yani hizi air defense. Sasa Iran amekuja na kitu mbadala. Iran yeye, nataka nikupe mfano mzuri utanielewa. Hivyo ukienda kuwinda, kwa sisi tuliokulia shambani, ukienda kuwinda ni bora ukutane na simba, mnaweza mkapambana na ukamshinda, kuliko ukutane na nyuki ambao wana hasira. Hebu vuta picha, huko msituni umekumbana na nyuki wenye hasira au umekutana na simba, ni kipi ambacho unaweza kupambana nacho na ukashinda? Nyuki huwezi. Sasa the type of weapon Iran anatumia ni kama nyuki. Wataalamu wa vita wanasema Iran anamiliki vinaitwa fly entity. Maanake Iran akitaka kukupiga anaweza akakutumia drone 1,000, zile Shahed drone, utatungua ngapi? Au akakutumia kama alivyotuma kwa Israeli makombora 200, utatungua mangapi? Wakati upande wa pili Israeli atakwambia na ndege bora na sijui nini bora hivi ngapi? Nimekupa picha. So the type of weapon Iran anapenda kutumia ni nyingi, anakuswap, yaani kama ni defense system anaiswap, yani kwamba anai overpower. Kwamba Iran ndo ameharibu ile conventional war ambayo Warusi na Marekani walikuwa wanategemeana. Ndio maana sasa hivi Urusi naye amejifunza kutengeneza hizi suicidal drones, zinaitwa suicidal drone kwa sababu ni drone ambayo unaipeleka sehemu alafu unailipulia huko huko kwa adui. So militarily, kama Israeli atakosa support ya Marekani, Israeli ni very weak katika mikono ya Iran. Iran juzi alivyompiga Israeli alitumia hypersonic. Juzi alivyopigwa yeye, Israel alitumia supersonic, hana hypersonic, ni supersonic. Ila alitumia ndege nyingi. Ndege zilikuwa nyingi sana mpaka na fuel tankers zilikuwepo, yani alitumia vifaa vingi. Kumbuka mwenzake alilaunch akiwa amekaa nyumbani tu, ngoma ikaenda zote, kwa sababu kutoka Iran kwenda Israeli kuna kipande, kuna nchi unazivuka, unavuka Iraki, unavuka Syria hapo katikati. Lakini yeye ilibidi, kwa sababu hawa wadogo wadogo akina Iraki akina nani, yeye Israel anawachafua chafua tu kwa kutumia, kwa mfano kama Syria kuna military base za Marekani, ukija Iraq bado kuna military base za Marekani. Kwa hiyo Israel kutumia anga ya Iraq na Syria tayari Marekani yupo. So ndugu, Israel kumpiga Iraq lile ni igizo lililotengenezwa na Marekani, whether you like it or not. Document imevuja hiyo hapo, kataa tena, sababu kuna watu bado mnaiabudu, mnaiona Marekani ndio ile ile ya zamani ya kutudanganya. Kumbuka Wahindi wana msemo wao wanaopenda sana, wanasema Western knows how to run narrative better than anyone. They are the best in running their Narratives. Na narrative is dangerous than missile. Kumbuka hicho kitu. Vile unavyovisikia vina nguvu kuliko hata hayo makombora unayojua wewe, kwa sababu vinakufanya uamini ambacho sicho.